Na karibu tuwe sote hadi tamati. Nahodha wako ni mie John Juma.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari wake. Baraza la juu la bunge la Urusi laridhia unyakuzi wa majimbo manne ya Ukraine. Mkuu wa Umoja wa Ulaya alaani jaribio la kombora la Korea Kaskazini. Na Rais Joe Biden aahidi msaada wa kuijenga upya Puerto Rico baada ya kimbunga Fiona. Habari kamili. Moscow. Baraza la juu la bunge la Urusi limeridhia unyakuzi wa Urusi wa majimbo manne ya Ukraine ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson, hatua inayokiuka sheria ya kimataifa na iliyoibua ukosoaji mpana wa mataifa ya Magharibi. Shirika la habari la Urusi TASS limeripoti kuwa baraza la shirikisho lilipiga kura ya umoja ya kupitisha muswada wa kuiunganisha majimbo hayo kwenye shirikisho la Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesaini mkataba wa kuyachukua majimbo hayo Ijumaa iliyopita na baraza la chini la bunge ama Duma liliidhinisha jana Jumatatu. Putin atakaposaini mswada huo na kuwa sheria, unyakuzi huo utaanza kutekelezwa. Brussels. Rais wa Baraza Kuu la Ulaya Charles Michel amelaani kitendo cha Korea Kaskazini cha kufyatua kombora la masafa ya kati kuelekea Japan na kusema umoja huo unasimama pamoja na Japan na Korea Kusini. Michel ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba analaani vikali jaribio hilo la makusudi la Korea Kaskazini la kuhatarisha hali ya usalama kwenye ukanda na kulitaja kama uchokozi usio na msingi na ukiukwaji wa wazi wa sheria ya kimataifa. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol mapema leo amesema kombora hilo lilikuwa ni la masafa ya kati, huku waziri wa ulinzi wa Japan Yasukazu Hamada akisema kombora hilo huenda lilikuwa la masafa ya kati ama marefu. Pons. Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi msaada wa dola milioni 60 zitakazosaidia ujenzi nchini Puerto Rico wiki mbili baada ya kupigwa na kimbunga kikali Fiona na kilichowaacha maelfu ya wakazi bila ya umeme. Fedha hizo zitatumika katika ujenzi, kuimarisha kuta za kudhibiti mafuriko na kuanzisha mfumo mpya wa tahadhari ya mafuriko kama maandalizi dhidi ya dhoruba zijazo. Rais Biden amezuru taifa hilo akiongozana na mkewe Jill na
Promise.
Tuliyoahidi inawafikia.
I'm determined to help Puerto Rico build faster than in the past and stronger and better prepared for the future.
Nimeazimia kusaidia Puerto Rico ijijenge haraka kuliko awali, imara na iliyo tayari zaidi kwa siku za usoni. Ndiyo maana niliidhinisha tangazo la dharura huko Puerto Rico kabla ya kimbunga.
And that's why I approved emergency declaration of Puerto Rico before the hurricane.
Gavana, kumbuka nilipokupigia kabla kimbunga hakijatua, nikiahidi kutoa ufadhili kutoka serikali kuu wa kuwahifadhi watu na kutoa msaada.
Governor, remember my calling you before the hurricane made landfall. Deliver immediate federal funding to shelter people and provide essential support.
Kimbunga Fiona kilipiga Puerto Rico Septemba 18 na zaidi ya watu 137,000 bado hawana umeme na 66,000 hawana maji ya bomba. Birmingham. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss amesisitiza kwamba anaiongoza serikali inayosikiliza na ambayo inajifunza kutokana na makosa yake wakati akijaribu kuinusuru mamlaka yake iliyoyumba na kutoa uhakikisho wa masoko ya kifedha yaliyovurugwa na ahadi zake za kiuchumi na zinazobadilika mara kwa mara. Truss ameliambia shirika la habari la Uingereza BBC kwenye mahojiano mapema leo kwamba yeye na mawaziri wake wamenuia kuiakisi namna ambavyo wangeweza kufanya vizuri zaidi na kuongeza kuwa wamejifunza kutokana na mrejesho walioupata. Uingereza inayoongozwa na Truss kwa wiki ya nne sasa imeshuhudia anguko kubwa la pauni dhidi ya dola, benki ya Uingereza kuchukua hatua za dharura na chama cha upinzani cha Leba kuimarika dhidi ya chama tawala cha kihafidhina cha Conservative katika kura ya maoni. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amelishtaki shirika la utangazaji, ameishutumu CNN kwa kuendesha kampeni aliyoiita ya kashfa dhidi yake. Amedai kwamba kituo hicho kinataka kuvuruga juhudi zozote alizonazo za kisiasa za siku za usoni. Amedai kwamba CNN ilitumia maneno uongo mkubwa yenye maudhui ya Kinazi kwa zaidi ya mara 77,700 dhidi yake. Rais huyo wa zamani wa Marekani, hata hivyo, bado hajatamka wazi iwapo ana mipango ya kuwania tena urais katika uchaguzi wa mwaka 2024 baada ya kushindwa kwenye uchaguzi uliopita dhidi ya rais wa sasa Joe Biden. Srinagar. Mkuu wa huduma za magereza katika jimbo la Kashmir nchini India ameuawa wakati waziri wa mambo ya ndani na mwenye ushawishi mkubwa nchini humo akizuru jimbo hilo linalozozaniwa na ambalo limekumbwa na uasi kwa muda mrefu. Kulingana na jeshi la polisi, mwili wa mkurugenzi huyo wa magereza Hemant Kumar Lohia ulikutwa nyumbani kwake katika jimbo la Jammu siku ya jana. Limesema linamshikilia mfanyakazi wa ndani kama mtuhumiwa mkuu, ingawa kundi la wanamgambo wa Kiislamu limesema lilimlenga na kumuua Lohia. Jimbo hilo la Kashmir linalokaliwa na idadi kubwa ya waumini wa Kiislamu limegawanyika kati ya eneo linalokaliwa na idadi kubwa ya Wahindu kutoka India na Waislamu wa Pakistan ambao wote wanadai kulidhibiti eneo hilo. Na hatimaye Cox's Bazar. Karibu wahamiaji 12 hawajulikani walipo baada ya boti iliyokuwa imewabeba wakimbizi wa Rohingya kuzama kutokana na hali mbaya ya hewa, hii ikiwa ni kulingana na mlinzi wa pwani huko Bangladesh. Boti hiyo ya uvuvi iliondoka alfajiri kuelekea Malaysia kabla ya kukumbwa na dhoruba katika ghuba ya Bengal. Boti mbili zimekuwa zikipiga doria kwenye eneo hilo ili kuwaokoa manusura. Msemaji wa walinzi wa pwani Luteni Al Amin ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wamefanikiwa kuwaokoa wakimbizi 39, 35 miongoni mwao wakiwa ni Warohingya na wanne kutoka Bangladesh. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Baada ya kusikiliza habari za ulimwengu, karibu sasa tupate uchambuzi na ripoti. Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri